Hii ziara ya Rais Museveni nchini Tanzania imemuibua John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa Chadema, ambaye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na utawala wa Rais Museveni na kusema kwamba ni mtu ambaye amekaa madarakani kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 40, lakini hamna chochote kipi ambacho amekifanya, akipigia mfano nchi kama vile Thailand ambazo zimeweza kufanya maendeleo na kuleta mabadiliko kwenye mataifa yao chini ya miaka 30 tu, kitu ambacho Rais Museveni ambaye amekuwepo kwenye madaraka miaka 40 ameshindwa. Na alikuwa pia anapigia mstari swala zima la Rais Museveni kuja na kuwashauri wa Tanzania namna ambavyo wanaweza kufanya maendeleo kwenye taifa lao. Sasa hapa alikuwa ameshusha ujumbe mrefu sana baada ya kuweka picha ya Rais Museveni, lakini pia akawa anataja baadhi ya mapungufu ambayo Uganda wanayo ambayo pia alikuwa analinganisha na mapungufu ya Tanzania. Sasa ujumbe wa John Heche ulikuwa umeandika hivi, nataka nimnukuu alichokuwa amekiandika. Alisema kwamba nchi nyingi duniani, Korea Kusini, Thailand, Singapore, hata China zimefanya mabadiliko makubwa ya kimaendeleo, kiuchumi, kiteknolojia na kielimu kwa chini ya miaka 30. Huyu mzee wa miaka 81 yuko madarakani kwa miaka 40, ameua watu na kuumiza demokrasia kwa miaka yote hii. Ukienda Uganda kama hapa Tanzania, hata njiti za kutolea nyama kwenye meno zinaagizwa nje. Kupanga miji tu au hata barabara Uganda kama Tanzania ni shida. Shule na matundu ya choo Uganda kama Tanzania ni shida. Maji ya kunywa pamoja na kwamba ziwa Victoria kama ilivyo Tanzania liko pia Uganda ni shida. Sasa huyu anataka kufanya nini kipi ambacho anahisi miaka 40 hakufanya sasa anaweza kufanya? Nimesikia nasema huyu amemshauri kwa sababu ana uzoefu na anajua kwa nini nchi zetu zilipigania uhuru. Kila mtu anajua tulipigania uhuru ili tujitawale, tuwe huru, tujifanyie maendeleo yetu bila kuonewa na udikteta. Mwalimu Nyerere alisema tunataka uhuru wetu kutoka kwa wakoloni wazungu kwa sababu wameshindwa kuwaondolea watu wetu: moja, ujinga, maradhi, umaskini. Kama haya yakikushinda kuondoa, huna sababu ya kuwa kiongozi. Mwisho wa nukuu ya alichokisema John Heche. Sasa hapa amezungumza mambo mengi sana, na kikubwa ni kwamba amepinga kauli ya kusema kwamba Rais Museveni ni mzoefu na amekuwepo kwenye madaraka kwa muda mrefu, kwa hivyo anaweza kumshauri Rais Samia nini cha kufanya kwenye swala zima tu la kujitawala, maendeleo na vitu kama hivyo hapo. Sasa akawa anasema kwamba pamoja na kwamba Rais Samia hajakaa madarakani kwa muda mrefu, lakini hafai kuwa anachukua ushauri kwa watu kama Rais Museveni ambaye kwa miaka yote 40 ambaye amekuwepo kwenye uongozi hajafanikiwa kufanya chochote cha maana, maana vyote ambavyo changamoto zote ambazo zipo Tanzania hivyo hivyo zipo Uganda. Yaani anasema kwamba ni nchi ambazo zinafanana kwenye masuala mazima ya changamoto, ndio maana ametaja baadhi ya vitu hivyo. Anasema kwamba tatizo la maji, amezungumzia pia tatizo ambalo lipo kwenye mashule mengi Tanzania. Anasema kwamba shule nyingi za Uganda pia zinakumbwa na matatizo hayo na changamoto hizo hizo. Sasa anasema kwamba hana chochote ambacho anaweza akashauri Tanzania, kwa maana kwamba uwepo wako kwenye ama uwepo wake kwenye madaraka kwa muda mrefu hakumaanishi kwamba ana vingi vikubwa ambavyo amevifanya. Sasa sijui kama unakubaliana na John Heche kwa hiki ambacho amekisema kuhusiana na Rais Museveni. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.